Ndugu zangu Waislamu, Uislamu umeharamisha nyimbo. Qur'an, kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam zote zimeharamisha nyimbo kwa dalili zilizo wazi, kashamsi fi rabi'ati nahar. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya ya 6 ya suratu Luqman, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa minan nas man yashtari lahwa alhadith liyudilla an sabilillahi bighairi ilm wa yattakhidhaha huzwa ulaika lahum adhabun muhin. Allah Subhanahu wa Ta'ala akiharamisha nyimbo, Allah anasema kuna katika watu wanaokhitari maneno ya upuuzi ili wawapoteze watu na njia ya Allah, na wanaifanya njia ya Allah wanaifanyia istihza, hao wana adhabu yenye kudhalilisha. Ibn Abbas wa Ibn Mas'ud wa ghayruhuma min as-sahaba wat-tabi'in wakifasiri aya hii wanasema al-aghani wal-ma'azif, maana ya lahu al-hadith ni nyimbo na hivi vyombo vya muziki. Wasaha an Ibn Mas'ud radiyallahu anhu qawluhu wallahi alladhi la ilaha ghayruhu innahu al-ghina au huwa al-ghina. Ibn Mas'ud radiyallahu anhuma akifasiri aya hii anasema, naapa kwa Allah ambaye hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye, hiyo ni ghina, ni nyimbo. Al-Hasan al-Basri, hadha min kibari at-tabi'in, يقول إن هذه الآية نزلت في الغناء والمعازف. Aya hii imeshuka katika nyimbo na hizi ala za mziki, kuharamishwa nyimbo na ala za mziki. Ibn al-Qayyim rahimahullah يقول ويكفي تفسير الصحابة والتابعين للهو الحديث بأنه الغناء. Inatosha tafsiri ya masahaba na tabi'in kwamba lahu alhadith ni ghina, ni nyimbo. Yakfi ويكفي تفسير الصحابة والتابعين للهو الحديث بأنه الغناء. Masahaba wamewafikiana na salaf kulluhum wamewafikiana kwamba maana ya lahu alhadithi katika aya hii ni nyimbo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi al-Bukhari يقول la yakunanna min ummati aqwamun yastahilluna al-hira wal-harir wal-khamr wal-ma'azif, watakuwepo katika ummati wangu watu watakaohalalisha zina na watu watakaohalalisha harir kwa wanaume na watu watakaohalalisha tembo na miziki, vyombo vya miziki. Ni hadithi ambayo Mtume sallam anaharamisha jambo la nyimbo na miziki. Hizi ni baadhi ya dalili zinazoharamisha nyimbo na miziki. Sheikh Al-Albani rahimahullah yaqul talibul haqqi yakfihi dalil wa sahibul hawa la yakfihi alfu dalil. Anayetaka haki inamtosha dalili moja tu, lakini jitu la bid'a hata dalili elfu hazimtoshi. Talibul haqq yakfihi dalil wa sahibul hawa la yakfihi alfu dalil.